Mimi kwa jina naitwa Barwani Ali bin Mahonda.
Naam.
Naam, mimi ni muumini ambaye muda wote niko hapa katika Masjid Al-Huda.
Ndio.
Naam.
Na shekhe, katika waumini ambao mpo hapa msikitini, ni mnapata faida gani katika msikiti huu mnapokaa katika majlis na madarasa mbalimbali?
Kwanza faida kubwa ambayo tumeipata, na sio sisi tu katika msikiti wa Al-Huda, ni neema ambayo tumeipata ukanda huu wote wa Chamazi. Kwanza tuna shehe mkubwa sana katika nchi hii Tanzania, namaanisha Shehe Ahmad.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo tunajivunia kuwepo hapa na kuwa na shehe mkubwa miongoni mwa mashehe wakubwa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ni neema ya kwanza tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunajivunia katika ukanda huu wa Chamazi tumepata mwekezaji ambaye naye katutambulisha katika jamii ya Kitanzania kwamba huku Chamazi kuna waumini wa Kiislamu. Tunamsemea mzee wetu Mzee Bakhresa, naye katuletea mambo ambayo ni mazuri, katufanya sisi tuna msikiti mkubwa, tuna chuo kikubwa. Naam.
Na tumemsikia shekhe hapa akiwa wakati anaongea anasema kuna madarasa mbalimbali, kuna waumini baadhi wanahudhuria. Labda wewe wito wako kwa waumini wenzako ambaye wapo hapa hapa Chamazi, labda wanaswali misikiti mingine lakini hawajui taarifa hizi za darsa na mambo kama haya.
Mimi nawahusia kupitia chombo hiki ambacho kimemfuata shehe mkubwa, ambacho kimeufuata msikiti ulioko Chamazi, basi nao watumie fursa hii kupata habari kupitia chombo hiki, waweze kusogea karibu ya dhahabu tulizokuwepo nazo huku Chamazi, wakaribie madrasa, ni bure, hakuna tozo lolote ambalo linatozwa. Sisi tunawakaribisha wasogee karibu nasi, tujumuike, tupate yale alojaliwa Sheikh Twalibu kuja kutufikishia sisi yale anayotufundisha kila siku.
Na ndugu mtazamaji wa Naso TV, unasikia katika
Al-Huda.
Masjid Al-Huda kuna madini makubwa, kuna lulu. Imamu anakuambia kuna lulu, kuna dhahabu, kuna mambo mazito. Na katika madarasa haya, mtazamaji wa Naso TV anataka kuja kufika katika maeneo haya, ni madarasa ya wanaume tu au kuna mabanati?
Hapa kuna mchanganyiko. Kwanza kuna madrasa za watoto, kuna madrasa za wanaume, kuna madrasa za wanawake. Pia kuna masomo ambayo yanaendelea kupitia chuo kilichoko ndani ya msikiti wa Al-Huda.
Ndio.
Masomo ambayo yanajumuisha masomo ya shule za msingi, sekondari mpaka masomo ya dini ya Kiislamu.
Naam, sasa kama masomo haya yani na madarasa haya yameanza takriban muda gani sasa?
Mpaka sasa hivi tunaelekea mwaka wa 10, madrasa zipo na zinatoa vigogo pia.
Mwaka wa 10. Naam, kuna baadhi ya mashindano yanafanyika na labda kuna mashindano ambayo watoto wanaonekana wakitupa vitu.
Hapana, hatujaanza kutoa zoezi hilo la kutoa mashindano ya Qur'ani kupitia Masjidi Al-Huda, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia yatapatikana mashindano haya insha Allah.
Inshallah, tuseme inshallah. Shukrani sana mtazamaji wa Naso TV. Nilikuwa na muumini anaitwa nani?
Barwan Ali,
Naam, nilikuwa na Sheikh Barwan Ali, na japo anajiita muumini ila ni Sheikh mzito, anaonekana tu kwa pigo alizopiga ni saluti. Shukrani Sheikh.
shukrani sana, karibuni sana. Kama alivyokuambia shehe, tunawakaribisheni sana siku ya Ijumaa, mwe mnakuja kupata habari, mnakuja kupata dhahabu ambazo katuahidi shehe kila siku ya Ijumaa sisi tunazipata, na nyie karibuni sana mje kuzipata.
Shukrani sana timu nzima ya Naso TV. Kila Ijumaa tutakuwa tunafika katika Masjid Al-Huda hapa Chamazi. Chamazi gani hapa?
Hapa tunapaita ni Chamazi, uwanja wa Azam Complex, ambao ndanimo tunapata msikiti mkubwa ambao tunajisifia, tunajivunia kuwa nao hapa kata ya Chamazi.
Ndio.
Naam.
Hapa Masjid Al-Huda Chamazi, sambamba na uwanja wa Azam.
Azam Complex
Ndio uwanja wa mpira.
ndio uwanja wa mpira.
Na huu msikiti ni umefunguliwa mwaka gani?
Hilo swali hilo Takuwa sina uhakika nalo hilo swali.
Maana ni msikiti mkubwa mzuri, mpya mpya, unaonekana mpya mpya.
Kubwa sana. Hapana, sio mpya huu, kila baada ya muda unaonekana ni mpya kwa sababu uongozi uko imara ambao wanaoendesha msikiti. Ndio maana unaona kila siku upo mpya kwa sababu una uongozi imara na unafanyiwa ukarabati kila baada ya muda, na hata wafanyakazi wake wanautunza msikiti huu kwa ukaribu zaidi. Ndio maana
Na nimemsikia imamu anasema kuna lulu, kuna dhahabu. Ni kweli ni maana msikiti rangi yake unaonesha?
na sio dhahabu peke yake, zipo zimejaa, dhahabu zimejaa. Njoo nikakuchimbe.
Haya, shukrani sana, shukrani sana.